Pasco na dada, nimetiwa moyo sana. Najua mtu ambaye ulikuwa na ushirika mkubwa wa nchi nzima, alafu ghafla tu miaka 7 upo kitandani, na ndugu zangu ni hawa. Leo naona nimetembelewa na taifa zima, tumejisikia vizuri. Juzi alinipigia simu katibu mkuu wa WWK, nikajisikia vizuri, kumbe hawajanisahau. Mungu awabariki sana. Tunaendelea hapa kumuona Bwana pamoja na mapito magumu na mazito, lakini Bwana ametutendea mema. Bwana yuko pamoja nasi akitusaidia. Bwana yuko pamoja nasi akitutetea. Bwana yuko pamoja nasi akiilinda kazi yake, akiitunza kazi yake. Na hata katika mapito magumu na mazito ambayo adui alikusudia mabaya ili ampige mchungaji kondoo atawanyike, ndo kwanza Mungu amekusanya kondoo wengi waliojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunajisikia vizuri kwamba kupitia chombo hiki pia watu watajua kabisa Mama Mavika Mungu amemponya. Wale wanajua viongozi wangu wamekuwa wakiniombea, kanisa kwa ujumla. Sasa kupitia leo ziara yenu watamuona Mungu alionitendea. Nilikuwa nasema siku zote sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Niko hapa mpaka leo ninayasimulia matendo makuu ya Bwana aliyonitendea hata kupitia NYTV. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nisaidie kumsalimia askofu wangu Swai pamoja na Mama Swai, ni wamama walezi. Tumejulikana kwenye huduma kubwa mpaka nje ya Dar es Salaam, taifa zima. Nikajulikana Mama Mavika, kitaja Mama Mavika mahali popote, lakini wako waliotulea. Mojawapo ni Askofu Swai pamoja na Mama Swai. Nipelekeeni salamu hizo na Mungu awabariki.
Yes, kwa habari na matukio mbalimbali, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya NYTV. Hiki ni kituo bora kabisa cha matangazo. Sisi tuko kila kona kukuletea habari na matukio mbalimbali, mikasa, shuhuda mbalimbali za watumishi wa Mungu. Leo hii tuko Mivumoni katika kanisa la TAG Chemchemi ya Uzima. Kanisa hili linachungwa na mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwinjilisti Mama Rozemary Mavika. Ni mama ambaye amekuwa akimtumikia Mungu kwa miaka mingi kwenye makongamano ya WWK. Ukitaja jina hili la Mama Mavika, ni mama ambaye alikuwa ni moto sana. Ni kweli amepitia, kuna nyakati ambazo amekaa, alilala chini kwa miaka 7 akiugua. Alipitia jaribu la ugonjwa, lakini tunamshukuru Mungu kwamba amerejesha uzima wake, ameendelea kurecover, afya yake imekuwa njema, na kwa neema ya Mungu yuko hapa anamtumikia Mungu sasa kama mchungaji kiongozi. Tutatamani kusema naye, kuzungumza naye haswa kuhusiana na huduma na kazi ya Mungu, safari nzima yake ya utumishi. Tunamjua alikuwa akimtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali. Ni mama ambaye alikuwa akisimama, unaona kweli injili inawaka moto. Lakini tunamshukuru Mungu kwa shuhuda hizi ambazo tumekuwa tukikuletea. Ni shuhuda ambazo zinatia moyo, na bila shaka ushuhuda wa Mama Mavika, namna ambavyo Mungu alipita naye katika kipindi kile cha changamoto mpaka anakwenda sasa kuinuka, na sasa hivi anaendelea kumtumikia Mungu hapa, anaendelea kuhubiri Injili. Ni jambo la kutia moyo, ni jambo la kumshukuru Mungu. Basi nikukaribishe sana na Mungu wa mbinguni akubariki unapokwenda kuifuatilia shuhuda hii ya Mama Rozemary Mavika. Itakutoa mahali fulani, itakutia moyo na kuweza kukupa wewe nguvu ya kuendelea kusonga mbele na kutambua pia kuna nyakati ambazo kama Mungu amekupa nguvu, inuka, nenda kamtumikie Mungu. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Kama ambavyo tumekuambia leo mtazamaji, tumemtembelea mama yetu Mama Rozemary Mavika akimtumikia Mungu hapa Mivumoni katika kanisa la Chemchemi ya Uzima, na tumependa kuja kuzungumza naye. Tunayo mengi ambayo bila shaka na wewe utatamani kuyasikia kutoka kwake. Tunatamani kujua haswa, yamkini wewe ambaye humfahamu unaweza ukawa unamsikia kwa mara ya kwanza au unamuona kwa mara ya kwanza. Tunatamani kuanza kabisa kwenye maisha yake ya huduma.
Safari nzima ya maisha yake ya huduma, lakini tunajua amepitia, kuna kipindi ambapo amepitia kwenye changamoto za kuumwa. Tutatamani pia kusikia kile kipindi na namna ambavyo Mungu alimvusha, lakini pia tutaweza pia kuhitimisha na kazi ya Mungu ambayo inaendelea hapa. Mungu amempa neema ya kutumika hapa Mivumoni na tunaona kazi ya ujenzi inaendelea. Basi bila shaka kuna mengi ambayo utasikia, bila shaka na wewe utatiwa moyo na kuinuliwa, wewe ambaye ni mdau mzuri wa chaneli yako pendwa ya NYTV. Karibu tumsikilize mama. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Bwana asifiwe mama.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Hongera na kazi ya Mungu.
Tunamshukuru Mungu, tunamtukuza Mungu, amekuwa karibu na sisi.
Amen.
Ndiyo.
Unaendeleaje mama?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Bwana ameendelea kunitetea, kunipigania, kunishindania. Hata mpaka sasa nilipo hapa naweza nikamwambia yeye ni Ebeneza.
Hakika.
Ndiyo mama.
Tunatamani mama sasa tufahamu, tuanzie kabisa kuanzia mwanzo wa huduma yako. Kabla hujaingia kwenye masuala ya ugonjwa, tuanzie kabisa namna ambavyo Mungu matendo makuu ambayo Mungu alitenda kwenye huduma yako ya kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kujieleza kuanzia hapa, sio historia yangu ya utumishi, maana utumishi wangu Mungu ameniita muda mrefu na nimemtumikia maeneo mbalimbali. Kwa wale wanaonifahamu wanajua. Lakini hapa Bwana alinileta kutoka kanisa langu la baba yangu mchungaji Lingaramu Minisi, ambaye nimekuwa ninaabudu hapo siku zote, na wakati wa kuitwa huu hapa ulipofika, nimekuja hapa mwaka 2013. Tulipata kiwanja hapa kwa kununua, na tulikuwa na kabanda kadogo kambao na kachoo kapipa kapo hapo. Lakini kadiri siku zilivyoendelea tumemuona, na nianza na watu 12. Kadiri siku zilivyoendelea, mkono wa Bwana ukiwa pamoja nami, aliniinulia watu kushirikiana nao kuiendeleza kazi ya Mungu hadi hapa leo mnapofika. Na pamoja na majaribu mbalimbali hatukosi kuyapitia, maana Mungu hakutuficha. Nimepitia vipindi vigumu sana vyenye vita kali, hata upinzani wa mahali hapa watu walikuwa hawataki nijenge. Na hata kiwanja nilinunua kwa jina langu, ni vile nimebadilisha sasa hivi kuwa ni kiwanja cha kanisa.
Okay.
Lakini ningenunua kwa kiwanja kwa jina la kanisa wasingelikubali. Lakini wao hao ambao walikuwa wanapinga, wengine ninao hapa na buru nao wamemwona Bwana.
Amen.
Ndiyo. Kwa hivyo kuanzia mwaka 2012 na 13, 14, 15, 16 tumeendelea kujenga. Lakini mwaka 2017 ndipo nimepita mapito ya kuumwa.
Kabla ya kufika hapo, tunamfahamu Mama Vika yule ambaye alikuwa akipanda kwenye majukwaa ukiwa ni unawasha moto. Tunatamani kufahamu namna ambavyo Mungu alitembea nayo kwenye kipindi kile cha kuhubiri Injili ukiwa mwinjilisti.
Kwa kweli hata leo nikikumbuka, nimeendelea kumwambia Mungu kama alivyoniponya nirudishe kwenye huduma tena kwa viwango vya juu zaidi. Mimi Mungu amenipa karama ya uinjilisti, uinjilisti wenye nguvu za Roho Mtakatifu, si kwa uweza wangu. Na nilipewa neema na Bwana kutokuwa na haya kuionea haya Injili kwenye madaladala, kwenye misiba, kwenye mikutano. Na ndio maana mpaka leo hata watu wakienda mikoani nafahamika Mama Vika, Mama Vika. Si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kuhubiri Injili. Si kwa sababu nyingine, Bwana alinipa neema ya kuwa jasiri, kuwa hodari, mwenye kuifurahia kazi ya Bwana. Bwana alinipa neema kufanyika baraka kwa watu wengi. Hata kwenye misiba mataifa nikitokezea tunasema tunataka mama yule mlokole aimbe. Kwa sababu Bwana pia amenipa karama ya uimbaji, nyimbo za kuvuta watu kwenda kwa Yesu.
Hakika.
Ndiyo mwanangu.
Kuna mambo gani ambayo unakumbuka katika kipindi kile unamtumikia Mungu kama mwinjilisti? Kuna vitu gani ambavyo unavikumbuka mama, ambavyo ukivikumbuka sasa hivi unatamani urudi kwenye vile vipindi?
Kwanza kabisa kuhubiri Injili. Kwa kweli natamani kurudi kwenye majukwaa nitangaze neno la Bwana. Japokuwa sijaacha mpaka leo kwenye nikipanda bajaji nahubiri njiani mwangu, nikikutana na mtu nahubiri. Nyumbani pangu pale ni kituo cha watu wanaoingia na kutoka wengi, kwa sababu nina biashara mbalimbali za kuteka maji, za wapangaji.
Hakuna ambaye simuhubiri Injili, kwa sababu Injili ni chakula, yani nina njaa na kiu.
Mm.
Ni kama ninavyosema kwa utani, wakati mwingine nasema natamani Mungu amenipa mzigo kwa watu kuingia katika ufalme wa mbinguni, kwa kuwaleta watu kwa Yesu.
Mm.
Natamani hata kama wangekuwa wanakubali wachomwe sindano tu, nikutana na mtu kwenye daladala, choma sindano, pokea wokovu, pokea wokovu. Lakini hili kwangu ndio matamanio ya wokovu ya kwangu. Lakini hiki kitu amekiweka Mungu na hakuna wa kuniondolea.
Eh.
Hata nilipokuwa ninaumwa niko kitandani, nimehubiri Injili.
Mm. Mse.
Hata watoto wa nyumbani mwangu wanajua hakuna siku ambayo nimeamka nisiache kuwaambia habari za Yesu karibu anarudi, habari za utakatifu wao wenyewe. Nimekuwa mwinjilisti kuanzia kwa mume wangu.
Mm.
Unakumbuka kuna siku moja mlinichukua, nilikuwa nahamasisha kule Dodoma wanawake, viongozi walinichagua kuwatia moyo wanawake wengine wainuke kiuinjilisti.
Mm. Mm.
Sasa kuna kipengele nilifika mahali nikisema ni wakati wa kuamka wanawake, kitanda kwa kitanda, mtaa kwa mtaa.
Mm.
Sasa nikasema natamani hata sasa kama inawezekana kwa washirika wangu kwamba watu wasimame tena kwa upya kuhubiri Injili mtaa kwa mtaa, mji kwa mji, mkoa kwa mkoa, hata kitanda kwa kitanda.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nikatahadharisha watu, kitanda kwa kitanda, awe ni mume wako kama hajaokoka, unamtikisa, unamwambia mpendwa, ili Yesu anarudi. Na ninafanya hivyo kwa mume wangu Mzee Mavika, na ana hatua nzuri ya kuelekea, na muamini Mungu ipo siku atakamilisha wokovu wake.
Eh. Amen. Mm.
Lakini kweli niseme ule ukweli, Mungu amenipa neema mpaka leo njaa na kiu.
Mm.
Nilipokuwa kitandani kwa muda wa miaka 7, hapo hapo nimekuwa nikihubiri kwa njia ya maombezi, kwamba wanaokwenda kuhubiri Injili mimi nawaombea nguvu za Roho Mtakatifu ziwe juu yao, Yesu akaokoe.
Mm. Amen. Mm. Mm. Mm.
Utumishi huu wa kuwaleta watu kwa Yesu na namna nyingi.
Mm.
Na nikawa nimejifunza kitu kimoja mwanangu, kama alivyosema, mtumikie Mungu wakati wa ujana wako, tumtumikie.
Mm. Yes. Mm.
Afya nayo ni ujana wetu.
Mm.
Nilitamani kuinuka nikisikia wanawake wako Dodoma, nikisikia wainjilisti wa taifa wanaenda sehemu fulani kutawanyika, kwa kweli imekuwa ni maumivu kwangu.
Mm.
Lakini wakati mwingine Roho Mtakatifu alikuwa ananisaidia kunikumbusha kwamba kila jambo na wakati wake.
Mm.
Sikuhubiri kwa uwezo wangu nyakati zile, sikuwa na nguvu zangu nyakati zile, na sasa nimelala kitandani kwa mapenzi ya Bwana, bado Mungu ni mwema.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, kanisa langu limekuwa kubwa.
Mm.
Mungu ameniinulia wainjilisti kama ulivyomuona mchungaji mwenzangu.
Mm.
Sasa kuna vijana machachari hapa wako mitaani, tunaspika tumenunua hapa, tunatembea nazo barabarani tukihubiri Injili.
Mm.
Utumishi wangu umezaa matunda ya wainjilisti wengi hapa hapa kanisani.
Mm.
Alichonifariji Mungu ni kwamba nyuma huko sikufanya kazi bure.
Mm.
Amenionyesha uzao kabisa wa matunda ya utumishi niliokuwa natumikia hapa hapa kuanzia kanisani kwangu.
Amen.
Nina vijana, naweza nikakaa mwezi mzima, wakati mwingine huko nyuma sije kanisani, lakini kanisa liko hai kama mlivyoliona.
Mm.
Nina timu, nilivyokuwa muombaji, nina timu ya waombaji.
Amen.
Mwinjilisti na timu ya wainjilisti. Na huduma zote ambazo Mungu amenipa, Mungu amenizalishia watoto hapa wengi wa kike na wa kiume wanazo hizo huduma.
Mm.
Na wana WWK.
Amen. Mm.
Ninachomshangaa Mungu hata kwenye uongozi, nina vijana karibuni wa idara 4 5 ni wamekuwa viongozi wa sehemu, wanatoka hapa.
Mm. Mm.
Kuna umisheni ametoka hapa, uinjilisti ametoka hapa, kuna malezi ya watoto, kwa sababu hapa nina kanisa la watoto, kanisa la watoto ambalo tulimpeleka mwalimu Mbeya. Kwa hiyo wanafundishwa na mwalimu ambaye amesomea masomo mazuri ya kulea watoto.
Okay.
Kwa hiyo na watoto nao kama mlivyowaona vijana, wana nguvu za Mungu na wamejazwa Roho Mtakatifu mahali hapa.
Mm. Amen.
Nachomfurahia Mungu pamoja na mapito magumu na mazito, uwepo wa Mungu ninauona kwangu na kundi lote, kwa sababu Bwana amenisaidia kwa neema.
Mm. Mm. Hakika.
Ameniinulia wanawake watumishi wazuri, wengine hata kutembea wamefanana na Mama Mavika.
Mm.
Ndiyo mama, ndiyo.
Hongera mama. Kuna kitu gani ambacho unajifunza mama kwenye maisha yako ya wokovu na kwenye utumishi? Vitu gani ambavyo umemjifunza Mungu sana mpaka leo, mpaka unapofikia leo?
Nilichojifunza mpaka kufikia leo ni kumtumikia Mungu kwa bidii.
Mm.
Kwanza ni kumcha Bwana.
Mm.
Na katika utumishi wetu sisi kama wachungaji wenye wito,
Mm.
kitu cha kwanza ni kumtumikia Bwana. Nilikuwa ninasoma andiko nililosoma pale asubuhi kwamba Nuhu baada ya ile gharika kuu na kuondoka yale maji, Alipotoka tu kwenye safina alimjengea Bwana madhabahu
Mm. Mm. Mm.
na akatoa sadaka ambayo ilifanyika, ilikuwa vitu visafi bora, hata kamfanya Mungu asikie harufu nzuri.
Mm. Yes.
Na baada ya Mungu kusikia harufu, Mungu akaahidi kumbariki Nuhu.
Mm.
Kupitia Nuhu akasema sitailani nchi tena.
Mm.
Tumeitwa kutumika kama utumishi wa ndugu zetu kina Nuhu.
Mm. Mm.
Natamani kumtumikia Bwana, kumtolea Bwana.
Mm.
Sijivuni hata eneo hili. Ukweli Mungu amenisaidia kuwa mstari wa mbele na nimejisikia kubarikiwa mno.
Mm.
Na wakati mwingine ninawahudumia hata watu wahitaji mbalimbali. Huduma ya utumishi wa kutoa ni utumishi wenye baraka sana, kwa sababu hata nilipoumia kuna wajane walikuja nyumbani kwangu kuomba, wakaomba kama walivyokuwa naomba kwa Dorcas.
Mm. Mm.
Wakasema, mama mmoja nilimsikia akisema, Mungu, huyu ni Dorcas wangu mimi, nimrudisha nihudumie. Na ni kweli Mungu amesikia maombi yao.
Mm.
Kwa hiyo nilichojifunza, utumishi tunaomtumikia Mungu ni akiba njema zaidi kuliko kitu kingine chochote kile.
Amen. Hakika.
Ni akiba ambayo haiozi. Kama alivyosema tumeitwa kufanyika baraka.
Mm. Mm.
Nuhu alifanyika baraka Mungu mpaka akaweka alama ya agano la kati ya mwanadamu na Mungu kwamba hata igarikisha nchi kwa maji tena.
Mm.
Ni vizuri kumtumikia Mungu ukaweka alama na Mungu akaagana na wewe.
Mm. Mm.
Wanangu, kweli nimeona agano la Mungu likitimizwa. Aliniambia ataniponya, ameniponya.
Amen.
Aliniambia ataniinulia watu wa kutumika pamoja na mimi, amenitumia. Mpaka na watu wa ndani wanaokuja ni wale ambao wananihudumia kwa kumcha Bwana.
Amen.
Mpaka nimepata safari za kwenda hata nje wanangu.
Mm.
Watoto wangu Mungu amewabariki kwa sababu ya utumishi wangu.
Mm.
Na niseme kitu kingine nilichojifunza.
Mm.
Watoto ni zawadi kutoka kwa Bwana.
Mm.
Wakiwa na neema ya kumcha Bwana ni watu wa karibu sana na mimi.
Mm.
Wamefanyika msaada sana. Lakini kitu kingine nilichojifunza, nguvu ya umoja ama mzigo wa pamoja wa kama kanisa.
Mm.
Kuanzia viongozi wangu wa taifa mpaka askofu mkuu.
Mm.
Alinipigia simu, alimtuma mpaka mke wake kuja nyumbani kwangu. Na siku moja alinipigia simu nikiwa hapa, wanasema Mama Mavika, ni vita tu ya nani, vita ya kihuduma, endelea mwanangu.
Mm. Mm.
Nilichojifunza, Bwana Yesu aliposema hapa duniani tutavuna mara 100 hapa duniani na udhia na ndugu, vyote nimevipata.
Mm. Amen.
Udhia nimeupata hata sana.
Mm.
Lakini ndugu ni wengi.
Mm.
Kuanzia kanisa langu la TAG, kuanzia ngazi ya taifa, wapendwa, nimeombewa, nimetumiwa salamu. Kule kukumbatiwa tu katika upendo wa Kristo ilikuwa ni sehemu kubwa sana ya uponyaji wangu.
Mm. Amen.
Na wengine wameleta hata sadaka kwangu kwa ajili ya kunisaidia matibabu.
Mm.
Wengine walikuwa wanasema tunakuombea. Sasa mkurugenzi wangu wa WWK Taifa ananiambia, Mama Mavika, tunakuombea.
Mm.
Simu zinapigwa viongozi wangu wa sehemu. Ile roho ya umoja katika Kristo ilikuwa tiba kubwa sana na ikapunguza upweke wangu.
Mm. Mm. Hakika.
Najua mtu aliyezoea kutembea na watu, alafu leo unakaa, wakati mwingine watoto wangu wako kazini, unakaa kutwa zima wewe na mume wako.
Mm. Mm.
Alafu sasa Mungu ametubariki, tuna eneo kubwa na jumba kubwa.
Eh.
Unasikia tu vindege vinalia chui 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 chui, na wewe ulikuwa umezoea kusema wanawake miaka 13 ya moto wa uamsho, namtaka Bwana nguvu zake kingine.
Eh. Mm.
Namshukuru Mungu kunipa kanisa.
Mm.
Hawa ndio wamekuwa faraja yangu ya karibu mno mno, yani mno.
Amen. Mm.
Sinashindwa hata wakati mwingine nitumie lugha gani, ila utajiri wa mtu, Mungu akikupa watu inatosha.
Mm. Mm.
Lakini atakupaje we mwenyewe ukimtambua kwamba yuko Mungu mwenye watu hawa?
Mm.
Kwa ujumla, mtangazaji, nikwambie, kumcha Mungu ndio umekuwa mtaji wa mafanikio yangu yote nilionayo, ya kiroho na ya kimwili.
Amen. Amen. Mm. Mm.
Ninachomshukuru Mungu, sijawahi kupungukiwa nguvu za rohoni.
Amen.
Nimekuwa na mateso makali kwenye maisha yangu, sijawahi kupitia.
Mm.
Lakini neema ya Mungu ya kuwa karibu na Mungu haikunipungukia.
Mm.
Neema ya maombi, neema ya kushuhudia, neema ya kumtolea Mungu.
Mm. Mm.
Misingi mikubwa ya kuukulia wokovu na ambayo nimewafundisha hata wanangu. Ile neema ya kupenda mafundisho, neema ya kupenda ibada, ya utoaji, kumtolea Bwana, kusoma neno la Mungu.
Ndio.
Na kama mmesikia hata hapa tuna ratiba ya kusoma Biblia kwa pamoja kama kanisa.
Mm. Mm.
Ule ukaribu wa Mungu na Mungu Ndio uponyaji wangu, kuna nguvu, ndio imekuwa ni nguvu yangu ya uvumilivu hata katika mateso. Na nimemuona Mungu aliposema utakuwa pamoja na atakuwa pamoja na mimi katika taabu.
Amen. Mm.
Kweli nimemuona.
Amen.
Na kama ningekuwa duniani tu mpaka saa hizi mimi nisingelikuwepo duniani.
Ni sawa.
Ningelikuwa nimesha kufa. Lakini Bwana amenirudishia uhai na hata huduma ya uhai.
Mm.
Nimeanza kuhudumu siku nyingi hata madhabahuni.
Mm.
Leo pia nilimuomba mtumishi anisaidie kwa sababu nilitamani niko siku ambazo natamani kupumzika, huwa napenda ahudumu zaidi yeye. Lakini bado huduma ipo na mafuta bado ninayo, na njaa na kiu na shauku ya kumtumikia Mungu bado ninayo.
Okay. Amen.
Hata akiniambia nirudi tena uwanjani uinjilisti wa kitaifa, niko tayari, si kwa sababu ya uwezo wangu bali ni kwa nguvu zake.
Mm. Mm.
Nafikiri mtangazaji unaniona hata uso wangu.
Kabisa.
Hivi kweli nimekuwa msichana
Kabisa. Umependeza mama. Kabisa.
kuliko hata siku zile za miaka ya nyuma.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Nimekuwa kama Ayubu alipopita, baadaye akawa ngozi yake kama mtoto mchanga na akambariki.
Kabisa. Kabisa.
Hata mimi nimekuwa na ngozi kama ya mtoto mchanga, na hata nimeenda Marekani kwa mwanangu aliyekwenda kwenye harusi ya mwanangu.
Bwana amekurejeshea. Kabisa.
Si muji, si matendo makuu ya Mungu.
Wow.
Mwezi wa 6 nilikuwa Marekani.
Kabisa. Wow.
Nimempata mwali wa Kimarekani.
Wow.
Na najua kabisa siku moja nitakwenda kuhubiri injili huko.
Ni nyakati gani ambazo mama huwa unazitamani sana zingejirudia tena kwenye maisha yako?
Kwa kweli nyakati zile za makongamano ya wanawake, na makambi ya maombi.
Mm. Eh.
Kwa kweli hizi ziara nazipenda na wingi na kuhubiri injili.
Eh.
Unajua hapa Dar es Salaam nimehubiri karibu wilaya zote, hata kupitia njia ya kitchen party.
Eh. Mm.
Mimi kwa kweli matamanio yangu ni makongamano. Kwa mfano ile mikutano ya wachungaji ile inaletaga moto wa kimungu mkiwa pamoja watumishi.
Mm. Mm. Kabisa. Kabisa.
Mikutano ya wanawake ndio kabisa, usiseme mimi pale ninakuaga niko nyumbani kwangu na ninakuaga kilanja wa mkutano mkuu.
Eh. Eh.
Wanawake wakitoka nje wanaongea ongea wakati vipindi vinaendelea, mimi huyu hajanituma mtu yoyote. Ni karama. Ni karama yangu mimi huyu wanawake mmechukua sadaka za watu kanisani, huku sio kuja kuota jua huku.
Unaenda kuamsha amsha haraka.
Mmekuja kusikiliza masomo, muwapeleke ndani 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 ndani. Nakimbia huko nje tafikiri na wa kujitolea.
Kiranja wa kujitegemea.
Mpaka siku moja mkurugenzi alinishukuru sana. Kwa sababu huduma ilikuwa humo ndani, hakuna anayeizuia. Na jambo lingine ninawakumbuka wanawake wa jimbo la Mashariki ambalo nilikuwa mkurugenzi wao.
Eh. Mm.
Huwa nakumbuka sana. Hata nikikumbuka kuna kusanyiko tu na makusanyiko yoyote nawatumia wanawake.
Mm.
Mungu awabariki, waambieni Mama Mavika nawasalimia.
Mm. Yeah.
Maana utumishi hauzeeki wala hauumwi.
Eh, kabisa. Mm.
Utumishi haukomi. Kitu kikiwa ndani hakiwezi kufukia. Kwa hiyo mimi kweli natamani matamasha ya wanawake, makusanyiko, kuhubiri injili bado natamani sana.
Mm.
Hata ningeambiwa niende Marekani leo na nguvu ya Mungu ipo ndani mwangu, kwa msaada wa Mungu naenda.
Amen. Mm. Mm.
Kwa kweli bado ninatamani na
Amen. Bwana akuwezesha, atakupa mama.
Amen.
Hizo nafasi Bwana atazirejesha tena.
Amen. Amen.
Mm.
Na kilio changu kikuu maombi.
Mm.
Makambi ya maombi yale tulikuwa tunaenda Bagamoyo, kwamba tulikuwa natamani hata kizazi cha leo mabinti tuwaone wakiweka makambi ya huku na huku, licha ya magija ya makambi ya kanisa, tulikuwa na makambi ya wanawake, viongozi wanawake kwa pamoja, mifungo ya siku 3 ilikuwepo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa kipindi hiki cha uamsho naona neema ya Bwana imerudi, hasa kwa vijana pia.
Amen.
Mimi hapa kuna vijana wanaokaa siku 3 hapa, wengine siku 7 hapa.
Mm.
Na sasa kilio changu kilikuwa ni hicho, Mungu. Yaani nikawa wakati mwingine hata nikikaa kitandani nasema, Mungu, tunaelekea kwenye kipindi cha waamuzi nini?
Mm.
Kanisa inaelekea kwenye kipindi cha waamuzi nini?
Mm.
Siku moja nikiwa nimelala kitandani, nikiwa natafakari hivi, wakati wanawake wana mkutano Dodoma, nililetewa neno la andiko Zaburi 63 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Mm. Mm.
Daudi alifika mahali pa kumlilia Mungu, e nafsi yangu, e Mungu wangu, Mungu wangu, nafsi yangu inakuonea kiu na mwili wangu nakuonea shauku.
Mm.
Nikiyainua macho yangu kupaangalia patakatifu pako, nizione nguvu zako na utukufu wako tena.
Mm. Amen.
Nikaanza kuomba. Nilipomaliza kuomba sema, inuka nenda mpigie mkurugenzi. Nikampigia mkurugenzi akiwa Dodoma kwamba Mungu amesema Tuinue tena macho.
Mm.
Ndio mradi tuna shauku ya kumtaka tena na nguvu zake, Mungu ataonekana.
Mm.
Akasema Mama Mavika, hongera. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Muda mfupi tu unasikia askofu mkuu anatangaza, jamani, uamsho, uamsho, uamsho. Na kwa mtu ambaye anaendelea kutembea kwenye neno, wapendwa, tuna hatua kubwa sana ya rehema za Mungu.
Mm.
Ameturehemu, ametutakasa, ameturudia. Sisi tutunze ile hatua tuliyofikia matengenezo, tuendelee mbele.
Mm. Amen.
Tunamtafuta Mungu, anaonekana.
Amen.
Ametugeuza kuwa watu wengine, ametutakasa kuwa vyombo vipya, ametufanya kuwa imara.
Mm. Mm.
Tunaamini hata sisi wazee tukiondoka, vijana tunawaachia hiyo nguvu.
Amen.
Ndio hicho kilio changu cha siku ile kwamba nilikuwa nasema tunafikia kwenye kipindi cha waamuzi nini, Mungu amejibu.
Mm. Amen.
Hatutarudi kwenye kipindi cha waamuzi tena, maana kizazi kile kilizaliwa kisichomjua Mungu.
Mm.
Tayari Mungu ameturejeshea neema ya kizazi chetu pia kumjua Mungu. Kwa hiyo kanisa litaendelea mpaka siku ya kuja Kristo, hata sisi wazee tukiondoka.
Amen. Mm. Amen.
Tunamwamini Mungu hivyo. Ndiyo mwanangu.
Amen. Amina. Hongera sana. Ninatamani sasa, umesema hapa umekuja mwaka 2012.
Ndiyo.
Kwa kipindi hicho mpaka sasa hivi washirika ulianza nao na mpaka sasa hivi?
Washirika nilioanza nao walikuwa 12.
Mm.
Tukapanda haraka tukafika mpaka karibuni 100.
Mm.
Lakini kama ninavyofahamu tabia ya kanisa, kuna kupungua na kuongezeka.
Mm.
Wengine wameenda mikoani, wengine wamehama sehemu zao za kuishi, wengine kadri wanavyoongezeka wanapungua, wanakuja wengine, wanapungua, wanakuja.
Mm.
Sasa hivi tuko wastani wa watu wazima 70, na hata katika kipindi cha kuumwa wengi waliondoka.
Mm. Okay.
Ilikuwa jaribu la kulitawanya kanisa, lakini Mungu ni mwaminifu, amenirudishia wazuri zaidi.
Mm. Mm.
Wengine walikata tamaa, wala siwaonee, siwalaumu, kwa sababu kila mtu alivyoitwa na jinsi yake na uvumilivu wake.
Mm. Yes.
Kwa hiyo waliondoka, lakini Mungu amenipa.
Mm.
Tuna watoto pamoja na watoto karibuni 150.
Mm.
Ndio.
Mm. Natamani uzungumze na mwanamke ambaye anakutazama. Ukikumbuka nyakati zile ambazo ulimtumikia Mungu, kuna mwanamke sasa hivi au ni binti au ni nani ambaye yupo tu hajaona thamani ya uhai na uzima alionao, pengine akatumia nafasi hiyo kumtumikia Mungu.
Nawaambia hata vijana waona kanisani kwangu hao.
Mm.
Nawaambia hata mimi niko kwenye section ya Mbezi njia 4.
Mm.
Mkurugenzi wangu ni mzuri wa WWK.
Mm.
Na hata wakiwa kwenye mkesha tunatumaga salamu kuwahimiza kwamba nawashukuru kwa maombi, lakini ifufueni WWK ya Bwana Yesu aliyeiacha mwenyewe wanawake wale wa kwanza.
Mm.
Na wananielewa, wananitia moyo.
Mm.
Hata jana walikuwa kwenye mkesha wanawake wa section yetu.
Mm.
Nikatuma salamu.
Mm.
Kweli nimeangalia hata wamenitumia nani kusanyiko lao mpaka saa 8 za usiku ulikuwa mkesha mkubwa mzito.
Mm.
Natiwa moyo.
Mm.
Na hata binti yangu nao kaa nao naambia natamani hata hawa. Natamani ile nani ulinichukuaga ile. Niliwategea siku moja hapa niwarushia wakaangalia. Ha ha mama ha ha. Kumbe ndivyo ulivyokuwa. Nikamwambia ndivyo nilivyo hata rohoni mpaka leo. Mwili umechakaa lakini huku ndani kuna waka moto.
Mm.
Sasa kwa sababu siwezi kuinuka, yapokeeni huo moto.
Mm. Mm.
Wanahubiri Injili. Hamu yangu na njaa na kiu, wanawake wainuke wamtumikie Mungu.
Amen.
Vijana mabinti wainuke wamtumikie Mungu.
Mm.
Hasa jamii ya tuwaaminie, hebu tuwalee matunda yanayopasa kuleta toba, ambao kama wa mabinti wanakuja wanatubu, wanampokea Yesu, wanaenda kwenye utumishi. Nilikuwa nawaambia vijana wangu mnaoona kina Kishimbo, kina Kanemba, hao ni vijana ambao nilikesha nao mimi kwenye mikesha kanisani kao.
Mm. Mm. Mm.
Ni vijana ambao kina Victor hawa watoto wangu wa kiume wakiwa wana mwezi mmoja, ninakesha mkesha na vijana. Mtoto wangu yuko madhabahuni na neti na nimejifungua mwezi mmoja. Natamani kumuona binti mmoja wapo wakichukua hiyo nguvu, maana si haikuwa kwa nguvu zangu, ilikuwa ni mzigo alioweka Bwana na utayari alioweka Bwana na mafuta mengi niliyojaa kwa Roho Mtakatifu ndio yaliniwezesha kunisonga mbele.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Natamani Mungu atuinulie mabinti wa hivyo. Natamani Mungu atuinulie vijana kama kina Kanemba walivyokuwa.
Mm.
Tunatamani kanisa la Kristo lililo hai ambalo sisi tulilikamata kijiti kutoka Matendo ya Mitume, na sisi wanawake wakamate kijiti kutoka kwa WWK.
Mm.
Umemwona yule mama aliyekuwa na aga leo hapa?
Mm.
WWK imemjaa.
Na ni kweli imemjaa. Ni kwa sababu gani?
Mm.
Imani halisi ya idara ya kina mama. Hao vijana wa siku hizi walikuwa nafikiri ni chama tu cha kawaida.
Mm.
Kumbe ni chombo kabisa cha utumishi wa karibu na Mungu, utumishi wa karibu na kanisa, utumishi wa karibu na familia, utumishi wa karibu na kama yale makusudi matano yana sita yanayosema tunafanyika baraka.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Tukiwapata mabinti hata wa kizazi cha leo ambao wanatembea katika makusudi hayo ya WWK, kutakuwa na ndoa salama.
Mm. Amen.
Hakuna vikao kwa wachungaji.
Mm.
Nikuchekeshe kidogo. Mimi kweli mume wangu mpaka leo, hata jana alisema, mama, unajua maisha ya amani yanaweza katufanya tuishi maisha mengi zaidi tulivyo.
Mm. Mm.
Nikamwambia kweli baba. Lakini sababu ni nini? Ni mimi nimesimama kwenye zamu yangu.
Yes.
Nikiona nimekosea tu ninanyenyekea kwake.
Mm.
Nikiona yeye hana amani, nina Roho Mtakatifu ananirudisha kwenye andiko.
Mm.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Mm.
Mimi hata nikiweka mume wangu ukiweka chupa pembeni sio mahali pake, na nikaweka pa chafu.
Mm.
Nimeshamsoma, nimemuelewa, sitaki kuwa kwazo. Sasa nikisahau mimi niko kidogo tofauti.
Mm.
Sasa nikisahau Roho Mtakatifu ananikumbusha kwamba hilo ni kwazo, narudi kutengeneza ili nisimkwaze mume wangu.
Mm. Mm.
Hakuna ugomvi, kuna makaruzano, lakini bado ukirudi kuliangalia neno katika maisha yako, mazingira yote, hata katika magumu, kiliangalia neno, kuna uponyaji.
Mm. Amen.
Sasa labda kauli yangu ambayo naweza nikasema, watu turudi kwenye neno, kulisikiliza neno, kujifunza neno, kulitii neno, kulizalia matunda neno.
Mm. Amen. Mm.
Mungu ataonekana katikati yetu.
Amen.
Sasa hivi nguvu za mwilini kwangu kweli zimepungua.
Mm.
Na kwa sababu zimepungua, alafu nimepitia katika mapito magumu kidogo, nimekuwa mzito wa kutenda kama nilivyokuwa natenda zamani.
Mm. Mm.
Na umri unaleta kusahau pia.
Mm.
Lakini mwenzenu nina msaada wa karibu sana wa Roho Mtakatifu. Ukiwa karibu na Mungu kama alivyokuwa na wahubiri mhubiri, hakuna kuzeeka wala kusahau.
Mm.
Mimi kisa nasahau sana kitambaa, kalamu naweka, namwambia Roho Mtakatifu naomba nikumbushe.
Mm.
Nikimaliza kuomba ananiambia geuka, chukua hapo. Mpaka najisikia raha kabisa.
Jamani,
Yaani sipati tabu siku hizi, msaada wangu wa karibu.
Roho Mtakatifu kwenu.
Katika mapito ya kuumwa nilikuwa nashindwa wakati mwingine mpaka kuvaa nguo ama kuinuka. Lakini namuita Yesu, nisaidie, nisimsumbue binti kuja kunihudumia tena.
Mm.
Nisaidie, nisaidie. Kabisa naona nimepata nguvu, nainuka pu na nashuka chini.
Wow.
Nimeyaona matendo makuu ya Mungu amenitendea ambayo sijawahi kuyaona katika maisha yangu kweli.
Mm. Amen.
Kwa hiyo kwa ujumla katika maisha yangu Mungu samahani, Mungu amekuwa mwingi kwangu zaidi.
Mm. Mm.
Kwa mapito niliyopitia nimemuona kwa wingi zaidi kuliko nilivyowahi kumuona. Kwa hiyo nawatia moyo watumishi wa Mungu, wa Kristo, vijana wa kike na wa kiume, watumishi wenzangu, viongozi, tubaki ndani kama alivyokuwa anahubiri mtumishi wa Mungu, tubaki ndani ya Yesu.
Mm. Mm.
Tubaki ndani, tumuite Bwana, tumtumikie kwa mali zako zote.
Mm.
Mimi nataka nikwambie, toka nimemjengea Bwana eneo hili na uwanja huu tukanunua na uwanja mwingine tukanunua, nimebarikiwa sana.
Mm. Mm. Amen.
Mpaka kuku ninazofuga wa kienyeji wanazaana kwa wingi sana. Nimebarikiwa sana. Nilipoenda Marekani, kitu kimoja ambacho bado pia nilimtukuza Mungu
Mm. Mm.
kwa ajili ya mwanangu Victor kumcha Mungu kule. Sasa wale Marekani waliponiona wakasema, ndio maana Victor anamcha Mungu kwa sababu mama yake anamcha Mungu sana.
Amen. Mm.
Hilo lilikuwa ni heshima yangu kubwa sana, kwamba kumbe naweza nikawa na ushuhuda na mtoto wangu akawa na ushuhuda wa kumtukuza Mungu badala ya vitu vingine vyovyote.
Mm. Mm. Amen.
Nalo hilo siwezi kujisifu kwamba ni nguvu zangu, ni neema ya Mungu. Na kuna waombaji kama nyie ambao mmeniombea niweze kusimama hata katika mateso na nyakati za kutokuomba mlizoniombea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimemwona Mungu hajanipungukia wala kuniacha.
Amen.